Kama wewe ni mganga kisimbe, nataka nikuone leo ukinyanyuka hapa. Uende polisi? Hapana. Wazo lako ni nzuri sana mume wangu la kwenda polisi. Lakini mimi sikushauri uende polisi. Kwa sababu polisi ni serikali na serikali haiamini uchawi.
Unachozungumza ni kweli kwa sababu serikali haiamini uchawi. Lakini mimi ningekuwa rais, kwa sababu ni nusu ya sheria, mimi uchawi ningeupitisha. Kwa sababu watu wanakufa eti kwa sababu ya uchawi. Watu wanahangaika kwa sababu ya uchawi. Lakini tukisema kila siku tuseme hii sheria bwana, uchawi sababu hauonekani basi hauna ushahidi. Hapana, tunaumia kama huu ushirikina. Yule mama amenipiga mimi, amekita fimbo ikanirusha, yani kama nipigwa na kimbunga. Sijawahi kuona toka nimezaliwa. Lakini na bado ananiambia kamwambie mpwa wako yule sijui na nini, kamueleze tulichokiongea kifanya. Kwa hiyo mimi anapokutuma wewe anataka kuniue mimi mume wako.
Na ndio maana nimekwambia mimi nilikuwa nina wazo mume wangu.
Wazo gani?
Yaani ushauri wangu mimi naona ili swala kama inawezekana twende kanisani au twende msikitini.
Sio wazo baya kanisani au msikitini. Yes, sio mbaya kwa Mungu kuna uwezo zaidi kuliko sehemu nyingine. Sio mbaya pia msikitini au kanisani, wote tupige miguu yote miwili, kushoto na kulia, kama fungaji vile.
Bora tupige miguu yote kwa sababu wewe angalia kama ule Malkia Ikela ni mtu ambaye anatokea kimiujiza miujiza. Unashangaa tu huyu hapa ametokea. Sasa hata polisi anaenda anamkamata anampata wapi? Moja kwa moja ni imani za kishirikina.
Na itasaidia.
Maana kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana.
Inshallah mke wangu, kwa Mwenyezi Mungu kweli hamna kinachoshindikana. Lakini hawa watu hawa tuna haja ya kuwafanyia kazi ipasavyo. Maana nimeshachoka kuishi kuhahaha kama baba nisiyekuwa na makao au mtoto nisiyekuwa na baba wala mama. Of course mimi ni yatima, lakini nchi yangu ndio babangu, nchi yangu ndio mamangu.
Yeah, hii vita ni kubwa mume wangu, peke yetu hatuwezi. Bila Mwenyezi Mungu. Tumwache sana Mwenyezi Mungu, tuamini kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
Ni kweli. Sorry. Ndani kuna lika.
Tayari.
Na ubao kweli yani. Haya.
Hivi mwanangu, unamuelewa kweli mama yako mkwe kwa mambo anayoyafanya? Maana mimi mwenyewe simuelewi kabisa, mpaka namuhisi vibaya.
Kwa nini mama unasema hivyo?
Sio kwa nini mama. Hivi kwa akili ya kibinadamu mtu unaweza ukakaa na jeneza ndani? Eh? Yule mimi nahisi hata kifo cha mtoto wake anakijua. Maanake nilishtuka tangu mwanzo. Kwa nini ananiambia kwamba mwanae alipotea kwenye jeneza?
Ni kweli mama, hata mimi hilo jeneza nimeliona. Lakini hata na mimi nimeshangaa kuliona jeneza lipo ndani alafu mtu ameshafariki. Kwa nini lisizikwe? Labda nilijua ni akili zangu tu mimi za utoto. Kumbe mpaka na nyinyi watu wazima mmeliona.
Ndio huo uchulo ninaosema. Nenda kamwambia mama yako mkwe akalizike lile jeneza au akalitupe na akalichome moto. Lakini akilizika itakuwa ni vizuri zaidi.
Lakini mama, nikisema nikazungumze naye, atanielewa kweli mama mkwe?
Kwa nini asikuelewe wakati wewe ni mke halali na yule ni mume wako? Una haki ya kuongea juu ya mume wako.
Nimekuelewa mama yangu kipenzi. Nitajaribu kwenda kuongea naye ili aende akalizike lile jeneza, maana kukaa nalo ndani ni kama uchulo. Aende akalizike ili ampumzishe mume wangu.
Aswa, yule ni mume wako na wewe una haki ya kuongea juu ya mume wako. Akalizike lile jeneza au akalichome moto, lakini akilizika
Kwanza mama, samahani kwa simu yangu ya kukukulupua.
Kabisa. Yaani mpaka nimeshtuka.
Yaani mama, kuna jambo moja ambalo limenifanya niweze kuja kwa sababu linaniweka katika utata sana. Nikigundua kwamba toka nimelelewa na wewe mpaka kufika umri wa kujitambua, sikuwahi kuliona hata siku moja.
Unaanza kunitia pressure hapa.
Sasa mama, presha gani nakutia?
Sema unachotaka kusema. Nikusikie, nimekaa kwa ajili yako. Nimeacha shughuli zote sokoni.
Lakini mama, si ndio nisikilize sasa?
Haya.
Hata sikutii presha. Mimi nataka kujua hivi mama, wakati unanichukua kwenye kituo cha watoto yatima, tulikuwa wawili mapacha au ulitukuta watoto wawili au ulinichukua tu peke yangu? Yaani nihitaji kujua kwamba sisi tuko wawili.
Hapana mwanangu. Nilikuchukua peke yako. Na wala sijaambiwa na wala sijasikia kama kulikuwa na mwingine. Peke yako.
Lakini mama, kilichofanya mpaka nikuulize hivyo ni kitu kimoja. Unajua kuna mtu anafanana na mimi? Yaani unaponiona mimi usishtuke. Yaani unaponiona mimi yuko hivyo hivyo. Na ni mtu ambaye kila anapojaribu kumfikiria nakosa majibu. Ndio maana nikasema hapana, mimi nina mama. Yule ndio mamangu. Kwa nini sije nikauliza? Ndio maana nimetaka kujua sisi tuko wawili.
Hapana. Hakuna mtu ambaye anafanana na wewe, uko peke yako. Huyo ni nani na anatoka wapi?
Mama, unapojiuliza wewe ndio nilivyokuwa najiuliza na mimi. Lakini jambo ambalo lipo, uzuri wake nimebahatika kumjua mama yake, ambaye mwanzo nilifikiria kwamba pengine anaweza kaa ndio mamangu. Lakini yule mama anasema amemzaa yule mtoto mmoja tu.
Kwa hiyo na mama yake unamjua?
Ndio namjua. Nimemjuaje sasa unajua? Ashai kuja kwangu. Mimi nimekaa na mke wangu Wenjo, tunafurahi, tuna enjoy, tunaongea mawili matatu, mke wangu anaosha vyombo, wakaja kurupu.
Baba.
Ile kuja kurupu wanasema eti mimi nimekufa.
Mwanangu hujafa.
Sikiliza nikwambie, wanasema mimi nimekufa, eti mimi nimetoroka ndani ya jeneza, nilikufa eti nimetoka kwenye jeneza.
Huko mbali. Huyo mama unamjua vizuri?
Ndio mama namjua.
Twende mguu wako mguu wangu, asiniletee uchulo. Anataka kukuua hivi hivi naona. Wewe umekufa lini mpaka kutoka kwenye jeneza? Mwenyewe sijui.
Mama ngoja. Mama nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza.
Huyu atakuwa mchawi, sio kila mtu unamsikiliza barabarani. Wengine unaachana nao kuongea nao, unamsikiliza mtu usomjua. Hata kama hivyo anakuambia toka kwenye jeneza, umekufa lini wewe? Mbona mwenyewe sina taarifa kama umekufa? Mambo ya jeneza jui kama ni makubwa. Tutafika pabaya.
Mama nisikilize basi kwanza. Nisikilize mama, mimi najua una panic. Hebu nisikilize. Sikilize mama. Nisikilize. Yule mama hakuwa na kosa. Niamini mimi. Mtoto wake ndio ambaye nakwambia tunafanana naye. Kwa yeye akahisi kwamba eti mtoto wake ametoroka kwenye jeneza ndio ameanzisha maisha upya.
Na hata huyu atakuwa kapotelea na mtoto. Sasa anavyokuona wewe anaona kama ndio mtoto wake, kachanganyikiwa wewe. Mimi sitaki habari hizo.
Mama.
Mwanangu ndio atoke kwenye jeneza. Jeneza. Hapana.
Mama, hebu nisikilize mimi. Nisikilize nikueleweshe.
Nakusikiliza.
Unajua huyo mtu tulikutana, huyo jamaa anayefanana mimi nimekutana naye. Ndio nayokuambia. Nisikilize mama. Huyo mtu ambaye yule mama ananifananisha naye, nipo amini yule mama anaongea ukweli, nimekutana naye. Anafanana na mimi copyright. Ndio maana mwanzo nikwambia kuna mtu unafanana naye. Ndio huyo mtoto wake ambaye alikufa ametoka kwenye jeneza.
Huo utakuwa uchulo jamani. Haya, baada ya kukutana
Inaonekana yule mama kuna makosa aliyafanya
kwa mtoto wake, lakini sio wewe.
Sio mimi.
Kwa mdogo wake. Yaani kama kuna visasi kwa yule mtoto wake amekufa katika mazingira ya kutatanisha, kama kuna ushirikina sio ushirikina. Lakini cha ajabu zaidi mama, kwenye mkumbo huo nimeanza kuingizwa mimi.
Ndio maana nimekwambia huyo mama atakuwa mchawi.
Huyo sio mchawi. Niamini mimi, si nimekueleza mimi. Mtoto wake yeye mama. Umeelewa? Nimekutana naye mimi. Lakini pia ishu ambayo ipo kubwa, yule mama inaonekana kuna makosa alimfanyia nani? Alimfanyia mdogo wake.
Kwa hiyo akamuua.
Sasa hapo kwenye kumuua sijui makosa gani, sijui.
Sasa hapo tunafanyaje mwanangu?
Nisikilize.
Naona mambo makubwa sana haya mazito.
Najua makubwa mama, ila nisikilize. Mimi na mwenyewe
Mimi nakusikiliza lakini unanichanganya, mambo haya mazito.
nimekuja kukuomba ushauri. Kwanza usije ukamshirikisha mjomba, atakuwa mengine. Nimekuambia wewe kama mama, usianze kwenda kule. Kwa hiyo mama, hapa nilipo. Mama, mimi nitakuwa naogopa kukuambia vitu vingine sasa, kwa sababu mbele kuna makubwa zaidi nataka nikwambie. Mama, mpaka saizi mimi kwenye huo mkumbo nimeingizwa. Kuna msichana anaitwa Malkia Ekela. Huyo Malkia Ekela anamshawishi mke wangu mimi Angel aniue.
Haya mambo unayatoa wapi? Sasa akikuua itakuwaje?
Sasa mimi natoa wapi?
Na mwenyewe amekubali kukuua.
Hamna hajakubali mama, ndio najaribu kukuletea hii taarifa.
Mbona mambo mazito hivi yanazunguka zunguka, mimi sielewi.
Mama, kinachoniuma zaidi na kinachoniogopesha, kuna msichana anaitwa Malkia Ekela anamwagiza mke wangu aje kuniua.
Odemba, nimekuita hapa kwa kitu kimoja. Usikubali Malkia Ekela akikutuma kwenda kumuua Hosea.
Kwa nini nisikubali wakati ameniambia kwamba kuna nafsi zingine zinatakiwa kufa na zingine zinatakiwa kubaki?
Uliona wapi mtu anajiua mwenyewe?
Hapana, hauwezi ukajiua wewe mwenyewe, na ni kitu kigumu sana.
Basi usikubali. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Mama, nimekuita hapa kukwambia mambo yetu yanaenda vizuri kama vile tulivyoyapanga.
Asante ndugu yangu, nashukuru mganga wangu, mi mwenyewe nakuamini sana.
Nafurahi kusikia hivyo. Leo ni siku rasmi ya kumrudisha Odemba, na leo ni siku rasmi ya kwenda kufanya tambiko la nafsi ya tatu niliyoitoa kuzimu. Naenda kuifanyia tambiko lake la mwisho kabisa ili arudi kuwa binadamu wa kawaida.
Asante, nashukuru. Sijui nitakupa nini, sijui. Niombee Mungu, nami nakuombea Mungu ufanikishe hilo jambo. Asante.
Asante pia. Kingine mama, unakumbuka kondoo wangu mweusi niliokuagiza na mayai 6 mlango wa 6?
Vyote vipo nyumbani, nimevihifadhi.
Sasa leo ndio siku ambayo nataka niyafanyie kazi. Yule kondoo mweusi na mayai 6 mlango wa 6. Nataka nitoe kafara ya kondoo. Damu yake ndio itaenda kufungua mlango wa 6 aweze kupita Hosea, ili aende kuzuia future ya mambo yako uliyofanya nyuma.
Sawa, nitakuja naye. Vyote nitachukua, nitakuja navyo. Mimi nakushukuru sana na kuamini pia sana. Na isitoshe vile vitu ulivyoniambia, vyote vipo nyumbani. Nitakupigia simu kama utakuwa umesharudi, alafu mimi nitakuja nitakuletea vyote.
Sawa, usijali.
Haya, mimi ngoja basi niondoke.
Kuwa makini, usisahau maagizo yangu.
Sitasahau, niko pamoja na wewe.
Karibu tena.
Asante. Aya, kwa heri.
Karibu.
Aya, asante.
Naona unapeleka vibaya ufalme wa kuzimu, unafanya unavyotaka wewe.
Mimi ni malikia na ndiyo maana nafanya ninavyotaka na sio vingine.
Hakuna asiyejua kwamba wewe ni malkia, tena malkia mteuliwa.
Tena umesahau kuniita malikia mwenye nguvu niliyepewa na falme tano, malikia ambaye sishindi chochote, nikiamua langu lazima linakuwa.
Nafahamu kama una nguvu, na nguvu hizo kutoka kwenye kizazi changu, namaanisha kutoka kwenye uzao wangu.
Tata la tata la mfumbile tata, tata litatile mwata, tata litatile nata.
La mfumbile lifumbile, unatakiwa kubadilika.
Hauwezi kuitwa ntamba panya bila panya kutambaa juu ya mtamba panya, na hapo ndipo utakapopata heshima ya mtamba panya.
Mtambapanya ni wafalme mbili, alikwisha kufa, ndipo utakapokufa na wewe usiponisikiliza.
Kilichonifanya nije kwako, unakumbuka kuna siku nilikwambia unatakiwa uingie kwenye future ya Mama Odemba?
Ndio. Yeah. Nakumbuka ulishawahi kuniambia kitu kama hicho.
Safi kabisa. Sasa muda umefika Hosea. Siku ya Ijumaa saa 6 usiku nitakuingiza kwenye future ya Mama Odemba. Lakini kwa sasa kuna kazi naenda kufanya ya nafsi ya tatu ya kuzimu. Nikishamaliza hiyo kazi nitakuingiza rasmi kwenye future.
Da. Kiukweli hilo jambo limekuwa likiniumiza sana kichwa, lakini isitoshe limekuwa likinitia uoga kwa kiasi kikubwa sana. Ila kwa sababu wewe ndio unayezungumza na unanihakikishia usalama wangu, hakuna kitachoshindikana. Mimi niko tayari kuingia kwenye future ya Mama Odemba, na nitakuwa na furaha sana ndani ya moyo wangu, hasa nikiangalia anadhibitiwa huyu anayejiita Malkia Ekela, kwa sababu Malkia Ekela amekuwa ni tatizo kwetu kiasi cha kwamba mpaka saizi mimi mwenyewe ananitia hofu, kwa sababu anakuja kwa mke wangu, mara anamwambia niue mimi, mara ananiambia mimi sijui nini. Na juzi amenitisha zaidi, nimekutana na yule mwanamke akanyenyua fimbo yake na kukita chini, ikanirusha kama upepo umenipiga kama kimbunga, vitu ambavyo mimi nimezoea kuona kwenye video, sijaiona mimi live vitu kama hivyo. Sasa tazama hicho kitu ambacho kinakuja mbele ya uso wangu ambacho ni kigeni. Mwanzo nilihisi kama tu mapicha picha, muda mwingine kama naota, lakini kadri siku zinapozidi kwenda nazidi kuamini kwamba hiki kitu ni kweli na ni kweli yanayotokea. Na ndio maana nakwambia dada yangu Kisimbe, niko tayari kufanya chochote juu ya Malkia Ekela ili tu kuondokana kwenye haya matatizo, aniache huru nifanye mambo yangu. Kwa utakachoniambia wewe, mimi nitakifanya, kwa sababu kila ninapotazama nahisi wewe kwangu ni mtu sahihi, lakini sio Malkia Ekela.
Hosea, usiogope. Malkia Ekela ana ufalme wake ujinini kwao, na sisi ni mizimu yetu. Huu ni ufalme wetu wa mizimu. Mizimu tunalisi kwa babu na mababu. Inakupasa usiogope kabisa, na hakuna kitu chochote kinaweza kuharibika. Nakutegemea sana sana,
Kisimbe, mimi nakutegemea zaidi kwa sababu umekuwa kama mkombozi kwa upande wangu. Kama unavyosema, sisi ni watoto wa mizimu, afu yeye ni mtoto wa jinini. Na sidhani kama kuna vita ya majini na mizimu au na wanadamu. Sasa sielewi yeye hata kama ni jini ni wa aina gani. Mimi muda utaotaka wewe, basi nipeleke kwenye future ili nikazuie hilo jambo, ili mradi tu iwe kikomo kwa Malkia Ekela.
nakutegemea pia kwenye kazi yangu sana.
Asante.
Nashukuru, asante pia.
Asante dada. Haya.
Tutaendelea kuonana.
Hakuna noma. Haya poa.
Tatu ya kuzimu. Nimekutoa kuzimu kukuleta duniani leo rasmi ili uambatane na binadamu wa kawaida, uweze kula, kuongea na kutembea. Karibu katika ulimwengu wa dunia, karibu katika ulimwengu wa Kisimbe. Na uwepo wako wewe hapa, Malkia Ekela, ujeuri wake umekwisha, maana wewe ndo kila kitu anachokitegemea. Majigambo na sifa zake zote kwisha, habari yake na jeuri yake.
Nimekuonya mara ngapi kuhusu kufuatilia mambo yangu?
Ekela, nilisha kujibu mimi sifuatilii mambo yako, nasaidia binadamu.
Nilikuonya mara ya kwanza, nikakuonya mara ya pili. Ina maana wewe unataka vita. Nikicheka na wewe unacheka, nikihema na wewe unahema. Sasa leo utanijua kama mimi ni Malkia Ekela.
Ekela, nimechoka na matambo yako. Wewe ni mama wa matambo, kila unapokutana na Kisimbe unanitambia. Nimekuchoka Ekela.
Kama wewe ni mganga Kisimbe, nataka nikuone leo ukinyanyuka hapa.
Kwa nini umeenda kuanzisha vita na wanadamu alafu umeenda kuanzisha vita na mizimu?
Vita walianza wao, mimi ndio Malkia Ekela, namaliza.
Nyumba unaoijenga ni mbovu, itakubomokea mwenyewe. Malkia Ekela.
Ukuta wangu umejengwa kwa mawe, sio kwa mchanga wala kwa udongo. Hii vita nitaimaliza mwenyewe, kwa kuwa nilipokuwa nikisema na wao walikuwa wanasema, nikihema na wao wanahema. Sasa ulitafuta vita, nitaimaliza.
Wewe ni mtoto mdogo usiyojua chochote, uwe ukuta wako utamomonyoka. Mimi ni mkubwa, nimeona mbali.
Nguvu za falme tano nilizopewa naziamini. Usitaki kunichimba mkwala, malkia wa kwanza wa kuzimu. Vita nimeanzisha mimi na hii vita nitaimaliza mimi, na sitaki mtu yeyote aingilie vita hii kati yangu na binadamu.
Sisikitiki kumaliza kwako, ila umetuingiza katika vita na wanadamu.
Mama, mimi nimekuja na ujio wangu samani, lakini kama nitakuwa nimekukwaza, nilikuwa nataka nikupe ushauri kuhusiana na jeneza la marehemu mume wangu ili uweze kwenda kulizika.
He, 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 he. We mtoto, ndo ushauri ulokuja nao?
Ndiyo mama.
Utakuwa umelogwa wewe. Nikazike jeneza halina mtu, halina kitu ndani. Mimi nimegundua umepewa ushauri na mama yako. Sifanyi hicho kitu, siwezi kuzika.
Mama, Unawezaje kukaa na jeneza ndani wakati ili hali majirani wote wanajua kama mume wangu mimi ameshafariki? Kukaa na jeneza ndani mama ni uchulo.
Ni uchuro eh? Bora kuvumilia, ukavuta subira, ukapata mambo mazuri kuliko ukakurupuka. Mume wako hajafa, angekufa si angezikwa? Hayuko kwenye jeneza. Kwa hiyo ni jambo la kuvuta subira, huenda ikaja ikatokea mambo mazuri.
Mume wangu hajafa?
Sasa angekufa si tungemzika? Kwenye jeneza si hakuwepo? Inaonyesha alitoka, hajafa.
Sasa kama hajafa yuko wapi?
Wewe na mimi hatujui alipo, lakini Waswahili wanasema ukiwa na subira basi utapata mambo mazuri, lakini ukiwa huna subira unapapara, utakanyaga moto.
Ila toka siku ambayo umeenda kunionyesha lile jeneza la mume wangu, nimekosa amani kabisa. Kwa nini jeneza liwekwe ndani mama?
We mtoto, kwani jeneza liko kwenu? Haliko kwenu, haliko nyumbani kwenu. Maana mama yako naye alikuja kuniletea ushauri wa kijingajinga hivi hivi, nikagombana naye. Sasa kama kakutuma, nenda kamwambie Mama Odemba amesema haziki jeneza. Kwanza hapo ulipo sikuamini, kwa sababu huenda naongea na Malkia Ekela. Eh? Mara watu wenyewe miji tu mmefanana fanana ovyo kama bendera ya chama. Angalia hapa, sijui naongea na Malkia Ekela. Kuna wewe hapo unayejiita nani, Maida. Haya, kuna Malkia Ekela, kuna huyu mwingine sijui nani huko. Ah, nisikilize, siziki jeneza. Huyo aliyekutuma kamwambie siziki.
Lakini mama.
Lakini mama nini tena, msinitafute, naona mnanipata sana. Jeneza, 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 jeneza linakaa kwenu.
Utaniambia nini Beni nikuelewe? Beni, nimekwambia siwezi kuja bila 100,000. Kwanza ushanichoresha sana.
Unakazania oh, panda bodaboda, panda bodaboda. Kwani umesikia mwili wangu mimi bodi? Siwezi kuja. Tuma 100,000. Siwezi, yani siwezi kuja kwako bila hela. Eti nipande bodaboda, mwili wangu mimi bodi? Hapana, siwezi. Ya, tuma 100,000 mimi nije.
Laiti.
Hapana. Yaani hapa ninapoongea na wewe kwanza natamani niondoke, maana kwanza naona unanichoresha.
Laiti.
Kivipi? Najua unanipenda ila bila 100,000 siwezi kufanya chochote na wewe. Yaani hiyo elewa. Yeah. Tuma hela Beni, tuma hela kwanza. Basi sawa. Kama hutaki mimi naenda zangu nyumbani. Hivi ninavyoongea na wewe naondoka kweli yani. Siendelee kusubiri chochote.
Laiti.
Beni, hela, pesa, tuma shilingi 100,000. Then mambo mengine yataendelea. Basi sawa, kama imeshindikana mimi naenda zangu nyumbani. Sikiliza Beni, tatizo moja, wewe ni Mswahili. Una maneno mengi kuliko utendaji. Hii ni mara ya tatu sasa tunashindwana, tunatoka nje ya makubaliano. Sasa nisikilize kwa makini. Tumeshindwana, basi mimi naenda zangu nyumbani.
Kumbe Laiti ni mwanamke ambaye alikuwa anajiuza. Kweli usiolijua sawa na usiku wa giza. Alisababisha nikaachana na mwanamke wangu mzuri kabisa Maida. Kumbe yeye ni danga. Da! Nilifanya vizuri kumwachia yule Hansi, maana angeniua huyu mwanamke. Laiti, Laiti ungejijua pia urembo wako uliokuwa nao kama jina lako, usingefanya unaoyafanya hayo. Kweli kila kizuri hakikosi kasoro.
Mtaalamu, mtaalamu, mtaalamu. Sijui atakuwa amekwenda wapi. Ni mganga ninayemtegemea sana. Sasa ina maana atakuwa amenidanganya, na kama amenidanganya mimi nitakuwa mgeni wa nani? Mungu wangu, nikimbilie wapi sasa?
Nimekufuata nafsi ya tatu ya kuzimu, tuondoke mara moja. Nimekufuata nafsi ya tatu ya kuzimu, tuondoke mara moja. Nimekufuata nafsi ya tatu ya kuzimu, tuondoke mara moja, tena haraka. Mama,
Niambie mwanangu.
wakati uko Tanga kuna kitu kilitokea.
Kitu gani hicho mwanangu?
Mama, mpaka naona ajabu kuelezea.
Ni kitu gani?
Ile siku Mama Odemba amenipeleka kwenda kuangalia jeneza la marehemu mume wangu. Wakati narudi nipo njiani, kuna dada nimekutana naye mama, nafanana naye copyright na mimi. Sasa cha ajabu alichokuwa kanichosha yule dada, alivyoniona tu akaanza kuniambia, leo ndo umevaa mavazi hayo eh? Leo umeamua kubadilisha mavazi? Wewe si ndio ule ambao unataka mimi umeniambia nimuue mume wangu? Mama, nimeshangaa. Yule dada simjui, anijui, anaanza tu kukurupuka kuniambia vitu hata sivielewi. Mimi nikamuuliza, mimi nataka nimuue mume wako, unaongea vitu gani mbona sikuelewi? Akaniambia unielewi nini? Unanielewa. Leo ndio umeamua kuvaa mavazi yako. Sijui nini. Yaani anaongea mama vitu vya ajabu hata sielewi.
Ulivaa nguo gani?
Mimi nimevaa nguo zangu za kawaida mama.
Sasa kwa nini alisema kwamba umevaa nguo za ajabu?
Nasema kwamba mimi nikikutana naye navaga sijui mavazi gani ya ajabu. Alafu namwambia ni amuue mume wake.
Mbona vitu vya ajabu hivi?
Sasa mama, cha kustaajabisha, ananiambia kwamba wewe ni Maida. Nikamwambia ndiyo, ndo mimi. Na umenijuaje? Akaniambia nakujua, taarifa zako ameniambia mama yako, Mama Odemba. Mama, nilishangaa. Nikasema Mama Odemba amemjuaje udada? Tena ameniambia yeye anaitwa Angel.
Anaitwa Angel. Wewe umjui?
Mimi simjui. Ila mama nimefanana naye. Yaani ukikutana naye unaweza ukasema mimi mwanao. Na akaniambia kwamba sisi tupo watatu.
Watatu?
Ndio. Ila huyo watatu sasa ndio mkorofi ambaye amemwambia yeye amuue mume wake.
Hebu nitajaribu kwenda kumuuliza mwenzangu ili anifafanulie zaidi. Najua nikienda kwa mkwe ataniambia. Na kwamba mkwe wako anamjua huyu mtu, si ndio?
Kwa maelezo ya yule Angel, anasema mama yangu mkwe, Mama Odemba, anamjua. Lakini aliponichosha zaidi yule dada, ananiambia sisi tupo watatu.
Watatu?
Ndio. Ila huyo watatu sasa ndio mkorofi ambaye amemwambia yeye amuue mume wake.
Hebu nitajaribu kwenda kumuuliza mwenzangu. Nawezekanaje hao watatu na wanakaa wapi?
Mama mkwe anajua. Yule dada akaniambia kila kitu. Kasema mama yako mkwe, Mama Odemba, anajua. Na anajuana na yule dada.
Na wewe hajakwambia chochote yule mama yako mkwe wewe?
Mimi niliongea naye. Hizi taarifa ambazo wewe nakupa nilimwambia. Akaniambia hata yeye dada anamjua. Na pia na yeye pia alikuwa kashangaa kwamba mume wangu mimi marehemu Odemba kuna mtu amefanana naye, yupo copyright na mwanae.
Haya mastaajabu ya mwaka jamani.
Mama, nimechoka.
Lazima uchoke kwa sababu mpaka mtu anajiachia kuongea namna hiyo kuna jambo katikati yake.
Yaani mama, na alichonishangaza yule mama mkwe ananiambia mume wake, yaani mtoto wake yeye Odemba amefanana na huyo mume wake Angel. Alafu yule Angel amefanana na mimi. Mama, sielewi pakati kuna kitu gani kinaendelea.
Mwanangu, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Nitakapokwenda najua ataniambia tu. Nadhani atanieleza atakachonieleza, basi na mimi mwanangu nitakuja nikwambie.
Sawa mama, nitashukuru. Maana toka siku ile nimekosa amani.
Mwanangu umeanza. Hebu kuwa na amani, umezidi uoga. Haya mwanangu, tunapika nini leo?
Mama, leo nilikuwa namna samaki.
Mimi sina hela.
Mimi ndio Malkia Ekela. Mimi ndio kiungo mchezeshaji. Mtajuta kwa mabaya mliyoweza kunifanyia nyinyi pamoja na kizazi chenu.
Mzee mwenzangu, kipenzi cha kuzimu Malkia Ekela ameanzisha vita vikubwa na wanadamu.
Kwa hiyo unataka kuniambia tujute kumpa utawala?
Hapana, simaanishi hivyo, ila anatakiwa aache mambo anayofanya.
Nilikwambia tumpokonye ufunguo wa kuzimu ila wewe ulikataa.
Kwa muda ule haikutakiwa kumpokonya, maana alikuwa hana makosa makubwa. La mfumbile lifumbile, inabidi anyang'anywe ufunguo.
Ufunguo wa kumpokonya unao wewe, mimi sina mamlaka.
Lifumbile, inabidi anyang'anywe ufunguo.
Emwa, utafanya vizuri malkia wa kwanza wa kuzimu.
Unajua, mimi ninapoendelea kukutazama Natamani tuweze kufika mbali mimi na wewe.
Hata mimi pia.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana kwangu, na nafikiri kabisa ni mwanamke wa ndoto yangu.
Hata mimi nashukuru sana. Nakushukuru afu nakupenda sana.
Hebu sema kitu basi, angalau moyo wangu uweze kupona.
Nakupenda.
Oh, nakupenda zaidi.
Asante.
Kuna kitu nahitaji kuzungumza na wewe, hasa kukiomba kwako. Unajua kitu gani?
Hebu zungumza nikusikie.
Mimi nachokiomba kwako ni upendo wako tu ambao utaweza kuweza kudumu ndani ya moyo wangu. Unahisi kwamba mimi kama Hosea ni kitu gani niweza kukufanyia?
Mimi bwana, ninachohitaji kwako, yani upendo wa kweli kutoka moyoni mwako, yani ule wa kweli kabisa, ili na mimi hata nikitembea hivi au nikikaa, najua kweli nimepata mwanaume wa ndoto yangu ya kijana.
Unahisi kwamba mimi sikupendi, sio?
Ujue kuna ile aina ya kupenda nusu. Sasa mimi nataka upende kwa kujaza kabisa moyo wako. Asante.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kusikia hivyo, na nitazidi kusema au nitazidi kukupenda kila itwayo leo.
Asante.
Mimi nahitaji tuweze kufanya kitu ambacho kila atakayeona lazima shangaa.
Nitashukuru sana kuwa na mwanaume kama wewe.
Ndio. Mimi nakupenda na sitaki ushauri wa mtu juu yako.
Nitashukuru sana. Hivi unanipenda kabisa kutoka moyoni?
Kabisa yani.
Furahi sana kuwa na wewe.
Kweli? Kikweli mama, hicho kitu unachokizungumza hata mimi pia kinanichanganya akili yangu. Tena nashindwa kuelewa niweze kufanya nini. Nimejaribu kupiga simu zake lakini hazishikwi. Sasa siku ya leo asubuhi naamka tena, nimejaribu kumtafuta pia hazishikwi. Na mara ya mwisho mimi kukutana naye ni siku aliyoweza kuniahidi kwamba natakiwa saa 6 usiku niweze kuwa naye ili anirudishe kwenye yale makosa uliyoyafanya wewe tuweze kuyazuia. Lakini hakikufanyika kitu. Nikakuta ola mpaka sasa.
Mimi mwenyewe pia si aliniambia niandae vile vifaa, kondoo na nani na mayai. Nimeandaa, lakini naona muda unazidi kwenda,
Kwa hiyo hajavichukua pia.
hajavichukua na sijui kaenda wapi.
Na watu wa mizimu mizimu.
Lakini sasa sawa, simu hizi tunapiga hazipokelewi. Hivi mwanangu, samahani, japo mimi ndo wa kwanza kumjua yule mganga, atakuwa hana hata ndugu au hakai na mtu pale kweli? Nakuuliza mwanangu wewe.
Ngoja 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 nikwambie kitu mama. Ukiniuliza mimi kuhusu ndugu, utakuwa unanichanganya. Kwa sababu mimi hapa nimemjua, lakini baada ya kumjua wewe. Bora yangu mwenzangu hata kwake unakufahamu. Mimi sikujui hata napokaa. Ni mdada aliyejitokeza tu hivi, lakini kwa maelezo yake nikaona kabisa ni msaada kwetu. Na ndio maana hata siku ile nikakushirikisha, ukasema unamfahamu. Umeona? Sasa hata hili lilivyotokea nikaona na wewe nije.
Nikwambie, kumbe na wewe upo ndani ya ahadi yake. Sasa ndio hayo, tunampataje? Na wasiwasi kama Malkia Ekela atajua hili jambo, inawezekana hata sisi tukaingia kwenye vita. Sasa mimi naogopa kwa sababu kiukweli ule binti ni kama lichawi.
Hata mimi najiuliza, au alikutana na Malkia Ekela? Hatuwezi kujua kwa sababu mimi mwenyewe pia niliwahi kukutana naye akanigandisha. Huenda wamekutana, lakini sawa, wamekutana. Mimi nacho bado niko kwenye simu, hata miss call waoni.
Mama, sawa, nitajua cha kufanya. Hata wewe endelea kuchekecha akili yako.
Mimi naendelea kuchekecha, ila nimewaza kitu. Itabidi niende nikamwangalie tena. Ngoja lakini nipige kwanza simu tena. Nikipiga simu nikiona hapokei tena, ngoja nikabahatishe, huenda atakuwa yupo.
Sawa, labda niseme tu mama, nakutegemea, lakini pia kama kutakuwa chochote naomba nitaarifu mapema. Na kama utafanikiwa kumuona huyo mganga Kisimbe, please naomba nitafute mapema, kwa sababu hili jambo mimi nahisi kabisa kama ni maji yako shingoni. Naomba sana mama ushirikiano wako.
Usijali mwanangu,
Lakini pia nitajaribu kumuita Odemba aweze kuweza kutupa hata mawazo tufanye nini.
hamna shida mwanangu.
Mimi naenda.
Sawa mwanangu, hebu hakikisha uwe na amani katika maisha yako. Hakikisha yule mke wako awe pamoja na wewe, mshikamane.
Sawa mama.
Pia na wazo moja, natamani hata kutembea, usitembee peke yako, na hata yeye pia asitembee peke yake, kwa sababu ni hatari. Naona hili limeshakuwa kubwa.
Sawa mama, nashukuru.
Mimi mwenyewe natamani hata ndani nisitoke.
Hamna shida mama, tuzidi kumwomba Mungu.
Basi hamna shida.
Haya mama.
Haya mwanangu, chai.
Ah, niko sawa mama, hata chai nyanyweka basi.
Kwa nini mpenzi wangu tunashindwa kuelewana mimi na wewe? Yaani kosa lako wewe, mimi niombe msamaha kweli?
Hansi, tatizo unaniforce nikubali vitu ambavyo sijavifanya.
Usinifanye mimi mtoto mdogo, kwa sababu yote au unatambua kukuwa nakupenda, au sio?
Kama ningekuwa nao hao wanaume ningekubali, lakini mimi sina hao wanaume.
Sawa, tusiendelee kubishana. Wewe si umekataa, mimi nimekubali. Naomba unisamee, mimi ndiye niliyekukosea.
Hansi, wewe hauna kosa lolote, ila jitahidi kuzungumza vitu vyenye ukweli ndani yake. Sio kila mara unanihisi mimi na wanaume.
Oh, mke wangu. Karibu.
Hivyo mwanaume siku hizi umekuwa malaya.
Unazungumza kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Eti anajifanya haelewi. Si nimekukuta kule ile mwanamke eti unalibusu kabisa. Baada ya kuniona mimi ukaamua kukimbia. Alafu ulipokuwa huna haya sasa. Umefika hapa eti umebadilisha na nguo. Nia nini? Kuniaibisha mimi, kunitia aibu.
Mbona sikuelewi unazungumza nini? Hebu sikiliza. Mimi toka umeniacha hapa nyumbani ndio natoka saa hizi. Alafu siku nyingine mambo kama hayo ungeacha tuzungumzie ndani, sio hapa nje.
Ah, kumbe unaona aibu eh? Wewe unaifanya mimi mpumbavu, si ndio? Ulivyokuwa wewe mpumbavu saa hizi mapema yote kwenda kukaa na lezee kule barabarani bila aibu, mume wa mtu unanifanya mimi mpumbavu kama wewe.
I say, mimi najiheshimu. Alafu mke wangu pia nakuheshimu. Tafadhali usiniambie vitu ambavyo sivijui. Nimekuambia mimi sijatoka toka umeniacha. Mbona niambia vitu ambavyo sikuelewi? Unazungumzia kuhusu nini? Huyo mwanamke umenipa wewe?
Ndio, nimekuona na zee zima, tena mama mtu mzima ulivyokuwa una aibu wewe.
Oya, usinichanganye ujue. Alafu usinichanganye, mwenyewe nimefurugwa kama wewe. Yaani watu wengine bwana. Karibu.
Nagombana nini wajukuu zangu na jua lote kali hili?
Si huyu hapa malaya huyu. Janaume zima nakaa barabarani kule eti limejisimamisha na jina mwanamke lile. Liangalie vile. Hata halina haya, nani bibi, alafu alivyokuwa anajifanya yeye ni mjanja. Kawai kurudi nyumbani eti kuja kubadilisha nguo nisimjue kama yeye ndio yule.
Jamani, mke wangu. Samahani bibi. Anazungumza vitu ambavyo mimi sielewi kabisa. Alafu isitoshe sijatoka mimi toka ameniacha hapa nyumbani. Nakuta anakuja na kuanza kuwaka hata hajataka hata kuingia ndani. Mke wangu nakuheshimu.
Nimelikuta kule limekaa na mwanamke tena mtu mzima, au ni hata mume wa mtu huyu.
Wewe usiniite mimi malaya. Bibi anazungumza vitu ambavyo sivielewi mimi. Mimi toka ameniacha asubuhi niko. Sikiliza, tusifaidishe watu. Bibi karibu, sijui una shida gani.
Sikiliza nikwambie mjukuu wangu. Yule uliomuona pale sio Hosea, ni Malkia Ekela. Amegawa nafsi mbili.
Malkia Ekela, umemjuaje?
Ndiyo. Mimi ni mtu mzima, lazima nijue.
Umeona sasa? Unakuja unafoka, unawaka. Kumbe jitu lenu hilo Malkia Ekela shafanya vitu. Unanikosesha mudi bwana. Hata unakwenda naona ushanitia nuksi. Vitu vingine fikiri kabla ya kutenda, sio unakurupuka tu. Umenikosea mke wangu. Yaani unakuja unafoka, unafoka vitu vyenyewe havina hata msingi.
Odemba, nahitaji kukurudisha kwenye maisha yako ya kawaida, lakini kwa masharti.
Masharti? Masharti gani hayo? Au ni zile tabia zako za kwenda kumpiga Hosea kule, sio?
Hapana, sio Hosea, ila Hosea atahitajika kufa muda wake ukifika. Kwa sasa nahitaji nikurudishe duniani ili uweze kwenda kumuua mama yako mzazi.
We Malkia Ekela una matatizo gani? Hivi kuna mtu ambaye anaweza kamuua mzazi wake? Mbona sikuelewi? Umekuwa na kisasi kikubwa na mamangu na sielewi nini alichokukosea. Na kama makosa mama hakuyafanya kwako, ameyafanya kwa mtu mwingine. Unaweza ukaniambia kwa nini niweze kumuua mamangu?
Mama yako lazima afe, tena lazima umuue wewe ili kukamilisha maagano.
Maagano gani unayoyasemea wewe? Maagano unayojua mimi ni maagano ya yeye na mdogo wake. Na kama mauaji au makosa alimfanyia mdogo wake, sio wewe. Wewe ni nani? Na kwa nini umejificha ndani ya makosa? Kama ulikosewa, si wewe mwazi tujue umekosewa nini?
Huwezi kunijua mimi ni nani, ila jua mimi ni Malkia Ekela. Naona hautaki kurudi kwenye maisha yako ya kawaida. Kama unahitaji kurudi kwenye maisha yako ya kawaida, lazima umuue mama yako. Na kama utakuwa hutaki, basi nitakuacha hivyo ulivyo. Haya, mbona tunazuiliana mbele? Leo una shida gani tena? Nahitaji kitu kimoja chenye maswali ndani yako. Kati ya mama yako na mumeo, yupi unampenda zaidi?
Kama unampenda mama yako, basi muue mmeo. Na kama unampenda mumeo, mimi nitamuua mama yako. Hilo tu. Kwanza wewe Malkia Ekela, una ugomvi gani na mimi? Na kwa nini unapenda kufuatilia kwenye maisha yangu? Kuwa nafsi moja ndio sababu ya kuingilia maisha yangu? Mume wangu na mama yangu vinakuhusu nini? Alafu wewe unaniambia nichague mmoja kati ya mume wangu na mama yangu. Nimekwambia sitaki uingilie familia yangu. Tutagombana.
Debora, hebu jaribu kuongea na rafiki yako. Rafiki yako amechukia sana. Alafu kingine, rafiki yako si kwamba mimi simpendi. Mimi rafiki yako nampenda tena sana tu. Sioni mwanamke mwingine zaidi yake. Lakini rafiki yako hapo alipo ni mwanamke ambaye ukimwambia anachukia. Hajawahi kukataa mwanaume yeyote yule.
Usijali shemeji yangu, mimi nitaongea naye. Na kama atakuwa na hizo tabia, mimi nitamchana makavu. Maana mimi marafiki wa hivyo siwapendi. Na mimi najua wewe ndo shemeji yangu pekee. Sina shemeji mwingine zaidi yako wewe.
Nitashukuru sana kama ukizungumza naye, maana katika moyo wangu bado namhitaji. Laiti ndio kila kitu katika maisha yangu, na sitegemei kumpata mwingine zaidi yake. Alafu naomba zungumza naye tena zaidi ili aendelee kunipenda mimi, na kama ataruhusu moyo wake nikae mimi peke yangu tu.
Usijali shemeji yangu, mimi nitazungumza naye.
Samahani Odemba, lengo la kukuita hapa nahitaji kukuomba msamaha. Najua nimekukwaza sana na ndio maana hata ile siku pale nilivyokusimamisha umesema wewe sio Odemba.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata leo pia nitakukatalia kwamba mimi siitwi Odemba. Watu wengi wamekuwa wakinifananisha na Odemba, lakini mimi siitwi Odemba. Mimi naitwa Hosea.
Odemba mpenzi wangu, najua nilikukwaza sana, lakini tusahau yote ya nyuma. Nimekufuata nikuombe msamaha.
Ngoja nikwambie kitu kingine tena. Cha kwanza, mimi siitwi Odemba. Cha pili, mimi naitwa Hosea. Na sijui mpaka sasa kwamba mlikwazana nini na huyo Odemba. Unaweza ukaniambia kwamba tatizo lilikuwa nini?
Odemba, unajua kila kitu, lakini najua utakataa wewe sio Odemba kwa sababu nilikukwaza. Naomba tuache yote ya nyuma, turudiane mpenzi wangu.
Ulimchiti, sio?
Ila ni bahati mbaya.
Nahisi kama unanifananisha na Odemba, basi na mimi nitakuwa na tabia baadhi za kama Odemba. Iko hivi, mwanamke yoyote akikuchiti, huyo hakupendi, hakuhitaji na amekuona hauna thamani, na ndio maana ameenda kukuchiti. Mwanamke anayekupenda au mwanaume anayekupenda anakutunzia penzi lako, anakulinda, anakujali. Huna mapenzi ya dhati. Hata ningekuwa Odemba nisingekupa pia nafasi.
Odemba.
Umefata nini wewe mwenye kiburi usiosikia? Si unajifanya wewe ni mjanja? Leo umekuja mwenyewe. Sema shida zako.
Nataka kujua kwa nini nafsi ya tatu imegoma kuingia kwenye mikono yangu.
Nilikwambia vita unavyoanzisha na binadamu utashindwa kulipa hata kisasi chako.
Lakini Odemba wa nafsi tatu ya kuzimu Mimi ndiyo niliogawa hizo nafsi.
Siku uliogombana na mganga Kisimbe, kosa lako kumwacha kile kioo akakifunika.
Kwa hiyo unamaanisha nafsi ya tatu ipo kwenye kile kioo?
Ndiyo, iko kwenye kile kioo, lakini huwezi kukipata kwa sababu imemilikiwa na mkuu wa kuzimu.
Mimi ndiyo Ekela, iko kioo nitakipata. Na Odemba nafsi ya tatu nitamrudisha kwenye geti la tatu la kuzimu.
Basi kama nafsi yako nenda kaichukue, lakini mimi ninavyojua imeshamilikiwa na binadamu.
Hata Maida analazimisha nizike jeneza, ila simlaumu, maskini ya Mungu ajui kitu chochote yule. Hii yote tamaa yangu. Mungu mwenyewe labda ningemtegemea angenipa mtoto. Nikakurupuka nikaenda kwa waganga wa kienyeji ambao matokeo yake ndo kama haya, naadhibiwa, napata adhabu, natamani ardhi ipasuke nidumbukie. Leo hata yule alonipeleka kwa mganga hayupo. Najilaumu, najilaumu sana.
Mama, laiti ungekuwa unaniona mwanao, ungejua hata mimi napitia katika maumivu gani. Laiti ungekuwa unasikia, ningekufariji kwamba mama, hutakiwi kujilaumu wapi ulipoweza kukosea. Kila mwanadamu unayemwona yupo katika hii dunia hukosea, na ndio maana Mungu aliweka neno msamaha. Hutakiwi kujuta mama, ilikuwa ni katika hali ya utafutaji, hali ya kuhangaika. Japo ulipaswa kumtegemea Mungu kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Japo asili zetu hatutakiwi kuziacha. Hatutakiwi kusahau kwamba babu zetu waliomba miti na mvua zikanyesha. Hatutakiwi kusahau Kwamba walichuma miti wakachanganya dawa tukapona kila ugonjwa uliitwa kutishia hii dunia. Hutakiwi kujilaumu mama yangu, ulifanya ni sehemu ya nafasi yako, hutakiwi. Wala mimi sikulaumu mama. Natamani angalau ungenisikia, lakini ndio hatuwezi kuelewana wala kusikiana. Pole sana mama yangu, pole sana kipenzi cha maisha yangu. Nafahamu wakati unaopitia, nafahamu.
Wakati unaingia kwenye ufalme wa wanadamu, ni nani alikukaribisha?
Mimi sikukaribishwa na mtu yoyote, nilikuwapo na nipo.
Kama hukukaribishwa na mtu yoyote, basi majini hukaribishwa. Na pia majini ni wakarimu. Sasa wewe hukukaribishwa na mtu, wewe ni nani?
Mimi ndo mimi na mimi ndo yule yule, na hautakuja ukakaa ukajua mimi ni nani.
Unaonekana una kiburi cha uzima, lakini Malkia Ekela utakufa.
Nasubiria huo wakati wa kuniua mimi, nasubiria huo wakati wa kufa mimi Malkia Ekela.
Kijana wangu Mganga Kijola.
Ndiyo mama.
Vipi, unaendeleaje?
Mi niko sawa.
Vipi, unaendelea vipi na huduma yako?
Huduma yangu kwa kweli wateja napata na wanafurahia huduma yangu.
Wanafurahia huduma yako?
Ndiyo.
Wanajaa wateja kilingeni
sana tu, yani sijui nikushukuru vipi bibi.
Eti nilikwambia wewe kijana wangu na kuaminia.
Ndiyo.
Piga kazi, piga kazi, ila usiwe na tamaa kama nilivyokuambia.
Ni kweli bibi, mimi nasimama kwenye maneno yako, maana wewe ndo umesababisha na kuwa mganga original.
Safi sana. Sasa kuna mzigo nataka nikukabidhi, ufiche kama unavyoficha mboni za macho yako.
Sawa bibi, lakini ni mzigo gani?
Utajua tu, usijali. Wewe ndio kijana wangu. Huu mzigo ni mali ya kuzimu. Huu mzigo ni roho ya kuzimu. Nimeamua kuja kuuficha kwenye ulimwengu wa wanadamu. Utunze kama unavyotunza mboni za macho yako. Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa. Nitahakikisha ninautunza. Lakini nikuulize kitu. Nguvu ambazo umenipatia wewe zinanitosheleza kuweza kuulinda huo mzigo?
Zinatosha kabisa kama utaitunza siri hiyo, lakini asijue Malkia Ekela.
Sawa, mimi sina wasiwasi na maneno yako, kwa maana kila unachonieleza kinajidhihirisha kabisa ni ukweli, na nitahakikisha ninautunza huu mzigo, na hata Malkia Ekela hatauona kabisa.
Sasa umenielewa kijana wangu. Mzee mwenzangu, kipenzi cha kuzimu Malkia Ekela ameanzisha vita vikubwa na wanadamu.
Kwa hiyo nataka kuniambia tujute kumpa utawala?
Hapana, simaanishi hivyo, ila anatakiwa aache mambo anayofanya.
Nilikwambia tumpokonye ufunguo wa kuzimu ila wewe ulikataa.
Kwa muda ule haikutakiwa kumpokonya, maana alikuwa hana makosa makubwa.
Mke wangu kipenzi, mwanamke wa ndoto yangu, mke wangu faraja wa moyo wangu, najua nakupa wakati mgumu sana. Unatamani angalau kuniona, lakini ndio hivyo, hauwezi tena kuniona. Lakini hata huku niliko mimi ninajuta kwa yale niweza kufanyia. Nilikuacha mke wangu mzuri, kipenzi cha moyo wangu, kwa sababu ya yule malaya tu. Hakika ninajuta. Kwa nini sikuthamini ndoa yangu na kukuacha wewe mwanamke wangu niliyekuoa kwa mipango mizuri tu ya Mungu na kwenda kumthamini malaya. Najua unatamani angalau usikie hata sauti yangu, lakini ndio hauwezi hata kusikia sauti yangu. Naomba Mungu siku moja nirudi niwe pamoja na wewe. Nakupenda mwanamke wa ndoto yangu. Babu, nilikuwa na ombi moja kutoka kwako kama hautojali. Nilikuwa naomba uweze kunirudisha katika hali ya kawaida kwa sababu ninahitaji niende nikaishi na wanadamu wenzangu. Huku naona kabisa kila itwayo leo nazidi kukuchoka. Isitoshe ni maisha ambayo mimi sijawahi kuyapitia na yapitia kwa sasa. Ombi langu kubwa, kama kuna uwezekano, nirudishe nikaungane na binadamu wenzangu.
Siwezi kukusaidia chochote, maana mwenye ufunguo wa kuzimu ni Malkia Ekela.
Lakini uliniambiaga kwamba wewe ni mkubwa katika wakubwa na ni mdogo katika wadogo, na bado ulisema wewe ndio mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Lakini sasa ukiniambia kwamba mamlaka nayo Malkia Ekela, ina maana wewe ni mdogo katika wadogo, Malkia ni mkubwa katika wakubwa, ama?
Mimi ni mkubwa katika wakubwa na ni mdogo katika wadogo, lakini mamlaka amepewa Malkia Ekela.
Unataka kuniambia wewe huna sauti kwa Malkia Ekela? Na kama ni hivyo, mbona mna mtawala mbaya? Ni nani ambaye alimsimika na kumpa utawala mkubwa kama huo? Kwa sababu tayari imekuwa ni mateso kwetu, lakini hata kwa wanadamu pia.
Hata kwenu nyinyi.
Sisi tunaheshimu mtu aliyepewa kiti, maana ni kiti chake. Mganga Kijola, nakupa hizi nguvu mbadala wangu.
Sawa mtukuka.
Uishi nazo na uzitunze, hizo ni nguvu zako.
Nimekuelewa. Nitazitunza na nitahakikisha sikuangushi.
Hata nguvu zako ungechukua falme 10 huwezi kupambana, maana uko kwenye falme za wanadamu.
Mimi napiga na vita kokote, iwe baharini, nchi kavu, dunia yoyote. Wewe huwezi kunitisha chochote.
Umesahau kwamba hii si dunia yako. Dunia yako iko kuzimu. Hii ni dunia yetu. Sasa leo umekwisha.
Eti leo nitakwisha. Nahitaji ufundo mwekundu wa falme 5 ili niweze kuongeza nguvu.
Sikumbuki ufundo mwekundu nimemkabidhi nani.
Wewe ndo malkia wa kwanza wa kuzimu. Iweje usijue nani uliyemkabidhi?
Malkia Ekela, Umechelewa.
Haya ni mazito, tena ni makubwa. Lakini mganga Kisimbe yeye alijua na matatizo makubwa kama haya. Kwa nini hakutushirikisha sisi?
Ni kweli unachoongea, alipaswa kutushirikisha sisi.
Jamani, matatizo mengine huwa yanakuja kwa ghafla tu.
Hata kama ni ghafla, alipaswa kutushirikisha. Hayaona yanayotokea sasa.
Jamani, sawa. Naomba tusilumbane sana. Tusubiri tumsikilize mkuu wa mizimu anasemaje.
Msiwe na mashaka kuhusu mganga Kisimbe. Kwa sasa anaendelea vizuri. Ni kaupepo kadogo kalimpiga, lakini anaendelea na matibabu, yuko salama. Kwa hiyo msiwe na mashaka.
Asante mkuu. Asante mkuu.
Tunashukuru mkuu kwa taarifa nzuri.
Tunashukuru, alhamdulillah.
Kwa hapa ulipofikia umekwisha pona. Nenda kawatumikie wananchi wako. Na kuhusu Malkia Ekela, huyo dawa yake iko mikononi mwangu.
Asante sana kwa msaada wako na kushukuru sana mkuu wa mizimu.
Unataka nini wewe Malkia Ekela?
Vita mlioianzisha, nataka nimalize kizazi chenu chote.
Huwezi. Mimi sio kisimbe. Mizimu yangu ni mikali sana.
Kabla sijafa mimi Malkia Ekela, nitahakikisha naomaliza wote.
Huna uwezo huo. Na usijidanganye. Mimi nimepikwa, nimepikika. Huniwezi kwa chochote wewe. Bado mtoto mdogo sana hapo ulipo.
Kile nilichomfanya Kisimbe ni kidogo, ila leo itakuwa fundisho kwa mara nyingine.
Unajidanganya.
Najua uko mikononi mwa wanadamu, lakini leo nimekuja hapa, nimekuja kukupa uhuru ili uweze kunywa, kula na kuweza kufanya kila kitu. Maana mimi muda wangu wa kuishi kwenye ulimwengu umeshakwisha. Nahitaji kwenda kufungiwa geti la tatu la kuzimu. Ila usisahau kulipiza kisasi kwa wale wote walionitendea mimi mabaya. Kama uko tayari, shika fimbo hii. Maana utakula, utakunywa na utaweza kufanya yale yote yaliyokuwa kwenye ulimwengu huu. Na kukabidhi kofia hii, uwe nafsi ya tatu ya kuzimu, ukawe mfalme wa kuzimu.